Is WomenMatters with Lilian Mwasha. Baba, tunakuja mbele zako tukisema asante kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru Mungu kwa kila anayetuangalia. Asante kwa maana umetupatia uhai wa kuweza kusimama na kuzungumza na watu wako. Asante kwa maana tunajua watu wengi sana wanapona kupitia hichi kipindi. Si sisi tunafanya, bali ni wewe umetuchagua ili tuweze kuzungumza na watu wako. Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa kila mmoja aliyoko hai. Asante hata kwa ile janga la corona, Mungu, kwa maana tunajua mwisho wake umefika. Tanzania itakwenda kuwa salama, Kenya itakwenda kuwa salama, Uganda na nchi nyingine zote zinazotuzunguka zitakwenda kuwa salama. Tutakumbatiana tena, tutashikana tena, kwa sababu wewe ndiye Mungu na umeamua kutusamehe. Jina lako litukuzwe na ufalme wako ufike. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kusifu. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Hey, mambo vipi? Karibu tena katika kipindi cha WomenMatters, kipindi ambacho kinapendwa sana sana sana. Asante sana kwa wote mlioko Kongo ambao mnaendelea kuangalia. Nimepata simu nyingi sana kutoka Kongo, nimepata simu nyingi sana kutoka Nairobi, Kenya, nimepata simu nyingi sana kutoka Uganda, Marekani. Amazing, amazing. Thank you so much for watching. Naitwa Lilian Mwasha na siku ya leo ndani ya Limeza la WomenMatters niko na wamama na mbaba wa nguvu. Nimeamua kuleta watu wazima makusudi kwa sababu mada tunataka kuiongelea ni mada kidogo iko a bit sensitive. Nataka tu utambue kitu kimoja kwamba corona ipo. Mwenyezi Mungu atatusaidia na ataiondoa, lakini kujikinga ndio jambo la muhimu kuliko vitu vingine vyote. Vaa barakoa, sanitize, fanya chochote kile, weka distance kati ya mtu na mtu. Haya mambo bwana yapo, lakini Mwenyezi Mungu atakuja kututoa. Auntie Sadaka, how are you mama?
Fine, fine Lily.
Mzima shoga yangu.
Mzima kabisa.
Shoga unafunga, manake leo nasikia ndo chungu cha 16 sijui ndo 17.
17 leo.
Hey, mnaendeleaje lakini?
Alhamdulillah, alhamdulillah, tuko wiki ile ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Tuko kwenye 10 ya kuomba msamaha, kwa hiyo zile sala za usiku sasa hivi zimeongezeka. Yaani kuna vitu ambavyo tunafanya kwenye maisha kawaida, lakini sasa hivi tumeongeza sana.
Da, haya na kufuturu mnafuturu nini? No, leo tumesema chungu cha 17 lakini hiki kipindi kinaisha Jumapili, kwa hiyo Jumapili itakuwa ni chungu cha hebu hesabu hapo haraka haraka, maana anatuangalia sana, wanaweza kataa sio chungu cha 17 leo, unafikiria watu wanafikiria ni live. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni chungu cha
Leo itakuwa cha 23 eh?
haya, basi leo ndio Jumapili unaangalia show ni chungu cha 23.
23.
Maanake kama unaangalia hii show una viungu kama 4 5 tufanye kufurahia Idi, si ndio?
Ehe.
Asante Mwenyezi Mungu. Na leo unafuturu na nini mwali?
Leo kuna ndizi mkono wa tembo, kuna chapati na mchuzi na sambusa na vitumbua. Basi hatuna vingi.
Amina, amina. Bi Hadija Omar Kopa.
Ndo mimi.
Shosti, nimekumisi.
Asante, na mimi nimekumisi pia.
Pole kwa matatizo.
Asante, ndo kazi ya Mungu, ndo njia yetu sote.
Pole sana mami.
Asante.
Happy birthday.
Asante, ndo nazidi nakuwa mwenzenu, shakuwa mtu mzima.
Mwenzangu. Ehe, za wewe.
Salama.
Chungu cha leo kikoje? Saumu manake wanalalamikia Lili bwana, saumu kali, fanya haraka nini nini.
Sasa saumu kali, saumu tumekubali wenyewe kuifunga. Mtu mwingine anakuambia pole pole, saumu haiambiwi pole. Saumu unamwambia hongera kwa saumu. Lakini unakuwa una haraka ya vitu fulani kwa sababu unajua mwezi wa Ramadhani kuna vitu muhimu nyumbani na wewe ndio kichwa cha nyumba. Kinaweza kitu kimepungua, tunamsubiri mama. Ukichelewa ushaharibu kila kitu.
Shaharibu.
Hatari sana. Sauti bado ipo mwale?
Sauti ipo lakini Ramadhani hatuimbi.
Basi tumwimbie Mwenyezi Mungu. Tufanye Mwenyezi Mungu, nipe kitu cha Mwenyezi Mungu maana tumshukuru.
Tunamwimbia Mwenyezi Mungu.
Nipe kitu cha Mwenyezi Mungu.
Tambua uhai wako wewe ni dhamana.
Amen.
Je, vitendo vyako na ulizopewa na Allah vinafanana? Siku ya mwisho bila thawabu utalia sana, kusubiri maajabu ya kutie peponi haitawezekana.
Mwenyezi Mungu tunakupenda, tuna dedicate wimbo kwako Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunakupenda. Baba yangu au ni sigara, naona una sanitize.
Sema kama ilivyo.
Mzee wa kusanitize. Leo naomba niwaambie kitu kimoja, niwape umbea jamani.
Sanitize.
Onni Sigalla anatembea na ganda la limao. Manake ana sanitize hapo alipo. Alafu kwenye suruali yake kuna ganda la limao. Ukinini nini unaona anatoa anang'ata. Namuuliza baba vipi?
Mambo ya vitamini C. Maisha matamu.
Amekuwa kama mjamzito.
Mwenzangu.
Usikwambie mtu maisha raha wewe.
Maisha matamu Lili.
Maisha mafupi lakini maisha matamu.
Na wewe kwa hiyo ganda la limao kidogo linafanya kubusti.
Kabisa.
Linaongeza vitamin C.
Mambo mengi.
Vitamin C.
Vitamini C ile.
Mwenyezi Mungu anasema usimwombee mwenzio kufa.
Sio ganda la limao eh. Nilikuwa nishakula limao lenyewe.
Kwa hiyo ndio unafanya kumalizia.
Ule unyovu unyovu wake nishautandika ule. Sasa nimemwona litandike lote.
Sasa
Mungu bariki, kama nikimaliza lile nimeshakaribia mlimao mwingine tena.
Unapiga.
unachukua nyingine.
Nachukua majani sasa. Tandika na yenyewe.
Corona imetusimamisha jamani, corona.
Maisha matamu.
Huyo si mwingine anaitwa Onni Sigalla. Kipindi kinaitwa WomenMatters, naitwa Lilian Mwasha. Tuna mengi sana ya kuongea. Nina issue ambayo nataka tuzungumze siku ya leo. Issue yenyewe ni hii. Hebu tutulie afu tukirudi nitakwambia ni issue hatari. Usiondoke. In this life my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is WomenMatters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is WomenMatters with Lilian Mwasha. Okay, WomenMatters ndio habari ya mjini. Tumerudi tena. Kazi yetu kubwa ambayo ametupa Mwenyezi Mungu ni kuponyesha ndoa, ni kuponyesha mahusiano, ni kuponyesha mioyo ya watu ambayo imepondeka pondeka. Asante sana kwa wote ambao mnaendelea kutupigia simu na kutupatia matatizo yenu, kwa sababu kupitia matatizo yenu mnaponyesha matatizo ya watu wengi sana. Naomba mnisikilize kwa makini jamani, kuna jambo ambalo limeniumiza moyo, nikaongea na huyu dada akaniambia, dada Lili, naomba hili jambo uliongelee kwa sababu kila ikifika Jumapili mimi na mume wangu tunakaaga tunaangalia WomenMatters. Huyu mwanaume kashaongeleshwa na dunia nzima hasikii, lakini akisikiaga sauti ya Anti Sadaka, akisikia sauti ya Onni Sigalla ya Bi Hadija ni kama anaelewa. Kwa hiyo naomba muzungumzie hili jambo. Nikasema wala usijali, mimi nitafanya kulileta katika meza. Jamani, kuna familia ambazo mume na mke mnakutana ni girlfriend na boyfriend, mnapendana. Mwezi wa kwanza mwanaume unaonyesha una mapenzi yote. Mwezi wa pili ndo mshabusu, mwanaume unachanganyikiwa na kuanza kumwambia mwanamke I cannot live without you, nataka nikuoe. Hata huyu mwanamke humjui vizuri. Mwezi wa tatu unaona mbali, mwezi wa nne unaambia miezi 6 mingi mimi nakuja kutoa posa. Mwaka haujaisha, mwanaume ushajipeleka kwa mwanamke, umemuoa, mko kwenye ndoa. Mwanamke anaamini ni mapenzi. Unajua mwanaume akiwa anakuelezea anakupenda kidogo, unakuwa unachanganyikiwa na kusema la hasha. Mwanamke akakubali ndoa. Mwanamke ameingia kwenye ndoa, mwanaume unaanza kumchenjia. Vitu vinavyoendelea kwa huyu dada vinaumiza jamani. Mwanamke akikaa sebuleni, akikutana na mwanaume wake yuko sebuleni, akimfuata mwanaume wake sebuleni, mwanaume anamwambia toka. Yeye mwanaume ananyanyuka anaenda chumbani. Tendo la ndoa yule mwanamke amefanya kuomba mpaka anachoka. Mwanaume amechenji, amediriki kumwambia huyu mke wake sikupendi tena na najuta kwa nini nilikuoa. Kumbuka huyu mwanamke hakujitongozesha. Wewe ndio umemvalisha pete, wewe ndio ulikuwa unafosifosi mambo. Dada wa watu kaingia kwenye ndoa sasa hivi unaanza kumfanyia vituko na kumwambia humpendi. Tatizo ni nini? Nimeumia sana. Like, what is wrong with you man?
Lili, umechemka.
Nimechemka kwa sababu ninaumia. Yani auntie, hebu naomba unisaidie. Na wewe mwanaume ninaongea hivyo kwa sababu unaniangalia, najua unapenda WomenMatters, unaangalia, sijui umerogwa na sijui ni nani amekuroga. Alafu unamcheat huyu dada.
Nataka kuuliza swali. Nataka kuuliza swali kidogo. Wakati hapo wako kwenye mapenzi yao, waliwahi kutembea kutembea naye, yani nikisema kutembea naye si, kulala pamoja, walishawahi kulala naye pamoja?
Yani kulala pamoja. Nafiki mapenzi ya sasa hivi mwenzangu,
Lazima Mtu ajibu bwana.
Wengi wanabipu, lakini sio vizuri, msio mnabipu, sio vizuri.
Sasa hapo
Mi ngoja niwaambie kitu.
nilitaka kuuliza kitu hicho kwa sababu nilitaka kuuliza kitu hicho kwa sababu kama kuna wengine mnakuwa kwenye mapenzi lakini hamtembei.
Lakini no, hiyo pia ni point. Hivi mama.
Mwanamke mwingine anapenda kujistiri, anasema sitembei na wewe mpaka unioe.
Mpaka ndoa.
Na mwanamume mwingine mstaarabu anasema mimi siwezi kutembea na wewe mpaka nikuoe. Ila mnakuwa mambo ya kawaida tu, tunataka kumjua tabia zake alivyo. Mwingine anakuwa anakuambia mimi sitaki kuzini. Anataka kujua tabia zako ulivyo, unaishije, mambo yako, roho yako ikoje, kwa sababu mtu mwenye roho chafu na mwenye roho mbaya na nini, tabia zake ukikaa naye mwezi mmoja, miwili, mitatu unajua. Lakini anakuwa bado hajatembea na wewe kimwili. Kwa hiyo sasa siku mnazooana zile, kishatembea naye kimwili, haikukaa siku nyingi mambo ya anaona yamebadilika. Pengine kuna kitu labda kwako wewe bwana hakipendi au vipi?
Kwa huyu dada.
Hapo ndio maana nikaulizia hivyo. Lakini tuseme kwa ujumla, tuseme tuchangie na mambo mengine tuendelee.
Lakini
Bi Hadija, mi nataka niangalie kwa mtazamo tofauti kidogo. Mi nina uhakika kabisa huyu bwana mpaka ile kuharakisha nataka nikuoe, nataka nikuoe, yeye alitamani kwanza. Alivyotamani, aidha alitamani maumbile, aidha alitamani macho, chochote ambacho kilileta yale matamanio ya nguvu kiasili kile matamanio ya ami nayo naona ni matamanio ya mwendo kasi, mpaka ikafikia hatua amekutana naye mwezi wa tatu tu anasema anataka amuoe.
Ndio nikasema hicho.
Manake ni kwamba hicho kilichoko kwako siwezi kusubiri, nimevutiwa nacho, nataka sasa nikichukue kizima
Nimevutiwa nacho. Kiwe
Ni kimoja kimoja.
kizima.
changu jumla jumla.
Umeona? Kwa hiyo ameingia sasa ndani ya ndoa, akajikuta kwamba yale matamanio, unajua ile mihemuko inalipuka pup, halafu baada ya muda moto unazima wa. Sasa pale ndio kama ulisema nakupenda kutoka moyoni, ndio mapenzi yanawainua na mihemuko nayo inaendelea. Lakini kama ilikuwa ni matamanio tu, hakuna mapenzi. Sasa matamanio ndio amekufa, sawa, yamekwisha.
Yameisha.
Kwa hiyo hampendi yeye, manake ni kwamba huyu kijana hajui hata maana ya neno nakupenda. Yeye anasema na kichwa cha chini, kichwa cha chini kikiinuka anajua hapa ndio mapenzi yako. Sasa kichwa cha chini kimegoma kwa sababu yale matamanio yameshakwisha.
Hayapo.
Lakini pia inawezekana huyu kijana ana matatizo mengine zaidi, au huyu binti naye pia inawezekana na matatizo mengine. Kuna kitu wameingia sasa, baada ya kukaa, mnalala mnainuka pamoja, mnalala mnaamka pamoja, tunasema 24/7. Hapo huwezi kuona uongo, huwezi kuuficha.
Kabisa.
Ndo amekuja kugundua kwamba da, kumbe ile ilikuwa boshe, nimenunua mbuzi kwenye kigoo, kwenye kiroba, anataka kukimbia. Na inawezekana kabisa huyu binti yuko sawa sawa, hapa mwenye matatizo ni huyu
Ni
Ni
mwanamume.
mwanamume.
mwanaume ndio.
Hulka.
Sasa
Ndio.
Hulka, hulka.
Mwenye matatizo ni huyu mwanaume.
Sijamaliza. Onisigala, inawezekana kabisa huyu kijana hulka yake he's a hopper.
nakubaliana.
Hulka.
Yaani yeye kuingia hapa na kuingia hapa na kuingia hapa, hapana tatizo. Halafu inawezekana kabisa ana matatizo wakati ule mihemuko ya mwendokasi iko juu, jongoo halichukui muda. Lakini sasa mambo ukishazoea, umeona? Kwa hiyo hata ile akili yake kusababisha habari ziende hivi hivi zinachukua muda, hawezi tena,
Hawezi. Na ndio maana mwanamke akiomba unyumba mambo malesh.
anakimbia.
Kabisa.
Pengine yeye mwenyewe pia
Kuna mwanamume asiyetaka unyumba
Huyu mwanamke Bi Hadija amejitahidi, anamwambia dada Lili, nimefanya kila kitu mpaka nikaanza kufikiria mambo mengine, kabidi amdanganye mwanaume wake, labda tujaribu kinyume cha maumbile.
unajua
Can you just imagine mwanamke amechanganyikiwa kiasi hicho, anataka kumtuliza mume.
kumpendezesha mwanamume wake.
Imagine, anasema mimi nashangaa nilivyomwambia hivyo mume wangu ni kama akafanya kama anakubali hivi, alafu baadaye, yani mimi ndio nikasema what is this?
Sitaji.
Jambazi hilo,
Yani nikasema hiki kitu ni cha,
Alafu nakwambia mambo matatizo mengi yanatokezea kwenye nyumba, eti wanaume wanatuona sisi kama ndo tunakusha. Ukiwa huzai we mwanamke, mambo yakiwa sio mazuri we mwanamke, na wao hawajijui kama wakati mwingine mambo yao yanakuwa sio mazuri,
unaona
hawajitazami.
hawajitazami wala hawajichunguzi. Huyo je, huyo si mwanamume naye pia jambazi.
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 Sasa mimi kwanza nianze na kwako Lilian.
Twende.
Naomba kwanza kwako Lilian. La kwanza naomba usizungumze kwa hasira sana.
Mimi naumia Onisigala.
Sawa, najua unaumia, lakini kuzungumza kwa hasira inaonyesha kama vile labda Huyu mtu unamfahamu sana na unajua migogoro iliyoko mle ndani, lakini kwa
Mimi
Huwezi kujua ya.
mujibu wa maelezo yako amekutafuta kwa simu, amekueleza.
amenitafuta tu maskini kwenye mtandao, ndio.
Na siku zote wanasema kesi, jamani, tusihukumu upande mmoja.
Na wanasema siri ya mtungi haijuae kata.
Kama ingelitokea siku moja hii WomenMatters ikaendelea na siku moja tukaanza na sisi ya wanaume tukawa na ya kwetu ya kuzungumzia matatizo yetu, basi tungekuwa tunasutana sutana namna hiyo.
Kwenye nyumba.
Lakini kwa sababu tupo kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya kina mama, mimi nafikiri ni muda mzuri tukaangalia kwamba tusije tukajaribu kuwahukumu zaidi wanaume peke yao, tuangalie na ndani kukoje. Mimi nafahamu ili tatizo nimeshalisikia sana, na Anti Sadaka kazungumza vizuri, dadangu Khadija Kopa hapa naye kashadidia vizuri. Kuna mambo mengi sana ambayo tunataka tuyatizame. La kwanza naomba, nadhani ni Anti Sadaka anaweza kuwa ni mmoja aliyeniunga mkono katika vipindi vyetu. Haya mapenzi haya ya kuiga, inawezekana ulikuwa ni mtego huo, lakini leo tena amegusia kitu hapa 24/7.
Seven.
Na mimi nilisema nikamwambia Anti Sadaka, Anti Sadaka, nitakwenda mbinguni lakini kwa sababu ya kusema ukweli. Kama unakumbuka
Nakumbuka kabisa.
nilisema acha niwe na michepuko kama ninayo, lakini sidhani sina. Acha niwe na michepuko.
Unakataa tena.
Utasema ulipigana dadi.
Alafu ushasema una michepuko.
Nikasema acha niwe na michepuko, lakini kwa kuwa niko na wewe 24/7 times inaweza kuwa 25 years, basi jua kwa nakupenda na hao wengine nawatamani. Nilisema hicho kitu, lakini sizungumzii leo kwa maana kwamba tunazungumzia hiyo issue ambayo umeizungumza. Nasema leo kuonyesha kwamba kuna tatizo hapa. Hata hii 24/7 nimeanza kuwa ni tatizo, tumeanza kuliona. Ndoa za mchaka mchaka au ndoa za show nyingi mpaka mwanamke anapoteza fahamu, halafu anaingia kingi, tunasema.
Za haraka.
Akishaingia kingi anaanza kukutana nayo kwa mtu anacheza kwenye ule mstari tu. Yeye kila akienda huku wala hampati, yeye anacheza tu. Kwa nini? Kwa sababu ndani kule tayari hampikiki. Sasa tutazungumza mengi, tutaendelea kujadiliana mengi, lakini mimi nianze sio kwa kuhitimisha, nianze kwa kuchokoza. Hivi nyumba ni ya nani?
Ya mwanamke.
Nyumba ni ya mwanamke. Na mwanamke anapokwenda kwenye nyumba anakwenda kwa ajili ya nini?
Ndoa, tendo la ndoa. Sio jengine.
Umesema ndoa vizuri sana. Lakini kuna kale kawimbo tena, ni watu wa taarabu mnaimba sana. Sikuja kwenu, sijui kwetu ninapika, sijui ninachama.
Ya kabisa.
Nimekuja kwenu, umesema umefuata nini? Umefuata nini?
Umefuata mapenzi.
Umefuata mapenzi. Huwa yanachuja. Kwa nini yachuje? Kuna sababu zipo nyingi sana mapenzi yanachuja. Na hizo sababu
Sigala mapenzi yamechuja miezi 6.
Miezi 6.
Mimi najua ndo simuelewi Oni.
Miezi 6.
basi naomba tuende taratibu, msinisute.
Kaka Oni mimi sikuelewi unajua.
Penzi linachuja hata wiki.
Kweli?
Kama mjui, mimi nakwambieni
Ni kweli.
Hiyo mwendo
penzi hata wiki linachuja.
Ni kweli. Ni kweli.
kasi hiyo.
Mwendo kasi mwenzangu.
Penzi hata wiki linachuja. Wanawake, sizungumzii kwa nia mbaya. Lengo hasa ni kuelimisha na kuzifanya ndoa ambazo zinakufa basi zifufuke.
Kuelimisha.
Wanawake wengi kabla ya kuolewa huwa wanaonyesha mambo mazuri mengi, wanaficha kuonyesha uhalisia wao.
Kabisa, wanajitayarisha sana.
Na ndipo tunaposema fake
Mimi nafikiri hiyo inaenda pande zote mbili.
zinakuwa ni nyingi. Sasa ukisema zinakuwa pande zote mbili, na mimi nakubaliana na wewe kwa 100%.
Sawa.
Na ndio maana tuna tatizo kubwa sana la ndoa za leo. Mimi nita fake life, mwanamke ata fake life. Lakini tutakapokuja kukaa pamoja,
Nakutana.
uongo huwa haudumu. Siwezi kuendelea kufake, tuko wote. Lazima kuna wakati nitakuwa mimi. So watu wengi sana hawawi wao. Sasa leo tuzungumzie mwanamke. Kwa nini hawi yeye?
Kwa sababu nimeona shutuma nyingi zinakwenda kwa wanaume. Sisi wanaume katika mazingira ya huyo binti anamfuata mume wake anaondoka.
Wewe mwanaume unamfuata sebuleni anaondoka.
Lakini
Eh? Unamwomba tendo la ndoa anakwambia nimechoka.
Nipe muda kidogo.
Wewe mwanaume unachokaje sasa? Yaani mwanaume
Nipe
umebeba mizigo
anachokaje?
muda kidogo.
Eti.
bandarini,
Unakuja huku unakwenda
Nani?
ndo mizito.
anakukimbia, unaweza ukaenda hata kitandani, mwanaume anaondoka. Jamani, kuna mambo mengi sana hapo.
Yepi?
La kwanza, huyu mwanamke anaweza kuwa mwanaume.
Ah, nkosi jamani.
Hebu tusikilize.
Sasa hutaki au?
Haya basi endelea.
Twende kazini.
Kuna wanawake ambao ni wanaume. Kiingereza mnasema nini? Kutokuwa romantic, eh?
Aregei.
Yani yupo yupo
Kaka yeye ajulikani askari kazi wala askari jeshi.
Mwanamke ni lazima awe mwanamke.
Anafikiria sauti hii tunazungumza hapa ndio unazungumza kwa mume.
Sijui kama nishanifahamu.
Ho?
Tofauti Bi Hadija.
Ala, kila pahali kuna sauti yake.
Na kila mahali kuna mavazi yake.
Na kila pahali kuna mavazi yake.
Na kila mahali mwili unatakiwa ufuate.
Na mwili wake unatakiwa uweke.
Unatakiwa.
Sasa mtu wewe nani una
Tunaweza kuwa tunazungumza hapa kusaidia au kumlaumu huyu mwanamke, lakini hatufahamu huyu mwanamke anatumia kauli gani kwa mume wake.
kabisa
Huyu mwanamke anavaa mavazi gani akiwa na
akiwa na mumeo.
Na pia hatujui huyu mwanamme anapokuwa anamsogelea mwanamke wake, hatujui anatumia approach gani.
mumewe.
Vile vile sikili.
Ngoja niwachekeshe. Ngoja niwachekeshe leo.
Sasa hapo anti Sadaka hapo tutakuwa tuzungumzie makosa ya mwanamke.
Ngoja Anti Sadaka, ngoja nikwambie Anti Sadaka. Ya mwana
Lengo hasa ni kuokoa ndoa.
Aya, sasa tunakusikiliza.
Na sasa huyu mwanamke kama amekuwa mwanaume, mwanaume atakuwa anaishi na mwanaume mwenzie ndani, atajisikiaje?
atapata raha gani?
Mimi kama we mwanamke ninahitaji kukuona, Nahitaji wewe unistue mimi, sio mimi nikustuke. Wewe unistue, yani moyo wangu upige.
Alafu na mimi nastuliwa na nani?
Na inaonekana pale kabla hajamuoa alikuwa akijiact kama
Alikuwa anaweza
Oh, ni mie nastuliwa na
mwanamke.
kuyafanya hayo mambo.
nani? Mie mwanamke nastuliwa na nani?
Sasa na Lilian, tukianza kusutana
Atusutani kakaoni.
tutakuwa hatufiki.
Yaani mimi ninaumia kwa sababu gani? Saa zote ni mwanamke nimstue mwanaume, nifanye nini?
Ila mimi
Yule mimi hivi unajua na mimi kakaoni nataka na mimi kustuliwa.
Sasa mkianza mchezo huo, maana yake humo ndani hakuna kumstua mwenzie,
Oh.
tashindana.
mtashindana lazima.
Tumsikilize kakaoni.
Haya sawa.
Lazima mmoja amshtue mwenzie, akimshtua mwenzie na mwenzie ndo anaitika.
Na mimi nataka kustuliwa jamani.
Kuna maneno anasema hivi, si mazuri sana lakini yanasema nyege kunyegezana. Yeah.
Yala naingia nyuma ya kabati.
Kama wewe huwezi kuninyegeza, mimi siwezi kukupa nyege. Sawa? Unatakiwa wewe, niliuliza hapa swali, nani ni mwenye nyumba? Huku nielewa. Nyumba ni nini?
Ni mwanamke.
Ni mwanamke.
La, sasa twende taratibu.
Nyumba ni ndoa.
Nyumba ni ndoa.
Nyumba mwanamke.
Hivi tunapoambiwa watu wamenyimana unyumba, wao wanamaanisha nini?
Maanake bila ndoa tutakuwa kwenye nyumba.
Mwanamke kanyima
Umeshanielewa?
Unyumba sasa. Sio nyumba, unyumba.
Sasa nyumba ni nini sasa?
Aya.
Sijui kama nimeanza twende hapa tutakwenda mpaka kule.
Nyumba mambo yatimie mle kila kitu. Ya.
Kwa hiyo wewe ndio nyumba, mwanamke. Tengeneza mazingira ya mimi kujiona niko nyumbani.
nyumbani. I say that's so deep. That's so deep.
Kama huwezi kutengeneza mazingira ya mimi kuona niko nyumbani, nitaona niko kwenye pango.
Wanaume wengine mafisadi bwana, tushakutana naye, hata
Ndio nilichokuwa
Sasa
mtengeneze vipi bwana.
nataka kuuliza hicho, ndio nilichokuwa
hatuzungumzie wanaume.
Watu ndio nakwambiaje,
nataka kuuliza.
Sasa
ndio mwanamke. Mimi mwanamke naweza nikatengeneza mazingira yote, kila kitu, niko najiona niko vizuri, na kama nimekosea utaniambia mke wangu, hapo mimi nataka kitu hichi ili ukae sawa, au sio?
Nitakutengenezea mazingira unitaki. Asante. Ndio Bi
siku
Lakini
Hadija.
moja
wanaume wengine mafisadi ndio huyo, unakwenda ukumbini anaondoka, mnakaa kwa fahari na raha na unamfanyia kila kitu.
Ah, mafisadi sana.
Wanaume wengine ni mafisadi.
Mafisadi.
Ufisadi wao wamezoea, mchukue huyu leo, kesho mchukue huyu, kesho mchukue huyu, hawatosheki.
Utatengeneza kila kitu.
Akifika nyumbani kwake, mwanamume alikuwa mwanamume nani, akiwa nyumbani kwake, mkewe kama kakosea kitu, ambaye unajua mke wangu hapo, hicho mimi si sawa, nataka uwe hivi, uwe hivi, kwa sababu ni kufundishana,
mi nafikiri
Kumbe
sio kila mtu kama kazaliwa na kujua.
eti
Bi Hadija, mimi nafikiri hatutakuwa tumefika.
ah. Eh bwana, nakukalisha Nishachanganyikiwa hapa, nishachanganyikiwa. Naomba nikanywe maji, alafu tutarudi. Yaani imenichanganya. In this life my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is WomenMatters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is WomenMatters with Lilian Mwasha. We mwanaume, mie nataka kukuuliza swali. Kunipenda umenipenda, tumekutana siku ya kwanza unaniambia huwezi kuishi bila mimi. Wiki ya kwanza umenibusu, basi umedata, unasema unataka kunioa, mara hivi mara vile, miezi 6 haijapita, haya umenioa. Unanioa, alafu tunaingia ndani ya nyumba unanifanyia vituko. Sio tu vituko, nikija sebleni kukaa kuangalia television na wewe unaondoka unaenda chumbani. Kitu kilichoniuma kuliko vyote, umekwenda kucheat. Umekwenda kucheat na mfanyakazi mwenzako kazini. Alafu mfanyakazi amekupita hata umri. Alafu unadiriki kusema kwamba unampenda yule kuliko mimi na siri zangu za ndani unazitoa unaenda kumwambia yule. Umediriki kunikana mimi mbele ya yule mfanyakazi na kusema kwamba oh, unampenda yule mfanyakazi kuliko mimi. Mimi sikuelewi. Alafu hapa sasa hivi tunasema ndoa. Nikisema nataka kufunga virago vyangu niende nyumbani kwetu, unasemaje? Oh, usiondoke, wewe bado ni mke. What is that? Kichwani kwako ziko sawa? Wanaume mna matatizo gani lakini?
Ina maana lile?
Huyo msungo tena,
Ina maana lile?
Mna matatizo gani nyinyi wanaume?
manake anachukua siri za ndani mpaka apeka.
Ina maana lile? Anamwambia huyu mwanamke hawezi kuondoka, lakini mapenzi anampa mtu mwingine.
Eti usiondoke. Tena aliyemzidi umri kule.
Fisadi huyo. Manake kama angekuwa hampendi angemwambia nenda.
Tena hilo ndio neno sawa sawa, huyo fisadi.
Huyo ni fisadi.
Mwenyezi Mungu akusamee. Tena kipindi hiki nenda katubu.
Kweli wanasigala, huyo fisadi huyo.
Katubu, umemfanyia msichana wa watu vibaya.
Kama ikiwa kama wewe hunipendi, kwa nini hutaki niondoke? Sasa kama wewe nibaki nyumbani, lakini wewe ufanya vitu vyako, mimi nikae nyumbani na kulindia nyumba. Kwa mimi nimekuja kulinda nyumba, mimi kwetu sikutoka kwenye nyumba.
Asante.
Kwani we watchman?
Hata kama nimetoka juu ya mti, lakini si nilikuwa mwenyewe kwenye
Ni nyumbani.
Bi Hadija, umekuja kulinda nyumba, we watchman?
matunda. Sijui si akodi atafute security amlinde nyumba yake.
Sasa mbona jambo dogo sana linakuwa kesi? Angalieni tatizo mlilonalo.
Aya, twende.
Na nataka tuanze hapa.
Too much.
Angalieni tatizo la wanawake mlilonalo.
Tuna tatizo gani?
Kwa sababu hapa sasa hivi tulikuwa tunazungumzia kesi moja.
Ndio, lakini inauma.
Lakini kwenye kuuma huko sasa mumekuja na kesi kama 8 mbele ambazo hata hazimuhusu. Mimi nilidhani kwamba tuzungumzie huyu mwanamke kaingia kwenye ndoa, kakaa miezi 3 4, penzi limeisha, mume akimfuata, mwanamke akimfuata mume anaondoka, akienda kulala mwanaume mambo sio. Nilidhani hivyo ndio vitu tujadili, lakini tukianza kujadili mbele ya hapo, maana yake ni nini?
Sawa.
Maana yake tutakuwa hatuitendei haki kesi ya msingi. Na ndio maana
Sawa.
Sawa.
mahakamani huwa wanapenda sana, wanasema
Tunakusikiliza.
Twende.
hii ni kesi ya msingi, hizi zingine sio za msingi.
Twende kazi, twende kazi.
Twende kwenye kesi ya msingi.
Kwenye kesi ya msingi nimesema kuna mambo mengi. Nilishawahi kusema hapa, mapenzi ya haraka haraka na kudanganyana, kuingia kingi bila sababu. Mwanamke hujitambui, unajipachika kwa mtu bila kujua tabia zake, na vile vile mwanaume bila kujua tabia za mwanamke.
Sasa ameshasema amekaa naye miezi 6, si
Miezi
Sasa miezi
imepita.
6.
6 huwezi kumjua mtu. Mimi nakwambia miezi 6 huwezi kumjua mtu.
Na hasa ukiwa umewehuka na mapenzi.
Nasema miezi 6 huwezi kumjua, na hii miezi 6 anayozungumza ni ya ndoa.
Kwa hiyo ukae muda gani mpaka umjue kabla hajaolewa?
Tunachozungumzia uchumba, hawakukaa hawa watu.
Tukae wachumba mpaka lini?
Anasema uchumba amekaa miezi 6.
Hapana.
Miezi 6. Yaani anko Sigala wamekaa uchumba miezi 6 kaolewa.
Miezi 6.
Haya, sawa.
Haya, ndani ya ndoa mwaka haujaisha, jamaa dada akienda sebuleni jamaa anaondoka.
Sawa. Mimi nasema hivi, miezi 6 uchumba hautoshi. Nadhani
Uchumba unatosha miezi mingapi?
Hautoshi kwa miezi 6, kwa ni kipindi kifupi sana. Unajua uchumba si muda ambao tunakaa wote pamoja.
Tusaidie.
Ndio uchumba unatosha miezi mingapi?
Miezi mingapi tusaidie?
Mimi nafikiri miaka 2, miaka 3.
Hey!
Subhanallah.
Mimi univalishe pete miaka miwili
Watu mshapendana mkakaa miaka
Mnaweza
mitatu
miwili.
mkajuana.
jamani. Sasa hiyo ndio nini?
Sasa vinginevyo tukubaliane kwamba ndoa zote zitakuwa zinavunjika, kwa sababu Lilian, nisikilize vizuri,
Kaka, Yes kaka.
hakuna ndoa iliyodumu kwa mwendo kasi kama alivyozungumza Anti Sadaka. Miezi 6 na mbili ni michache sana kumjua mwenzio.
Mbona wazee wetu zamani walikuwa wanaolewa mtu amjui na wanakaa
Watu wengi hawajuani kwa sababu wanaoana bila kujuana tabia. Zamani sisi tukioa au hata ndugu zetu wakioa au hata vijijini sasa hivi wanavooana, hata wakisema uchumba wamekaa wiki 2 nitakubali, kwa sababu wapo wote miaka yote wanajuana, hata kama hawajaingia katika mapenzi. Lakini leo hii tunaitana, tunakutana kituo cha basi for the first time, tumekutana baa kwa mara ya kwanza, KFC kwa mara ya kwanza, baada ya miezi 6 tuingie kwenye ndoa.
unakutana baa.
Siwajui ndugu zako, sikujui kwenu. Anti Sadaka kutoa ushahidi hapa. Kuna mtu walikuwa wanajuana, yani kujuana zaidi ya namba ya simu, hajuani hajui kingine chochote. Sasa unategemea hapo utakuwa na ndoa? Haiwezekani. Kwa hiyo katika kipindi hicho mimi nasema kabisa miezi 6 kwa hali ya kawaida ya sasa hivi ya maisha ya kuigiza haitoshi, bado ni muda mfupi.
Tuseme haya ndani.
Vinginevyo iwe ni familia kwa familia ambazo zinakaa nyumba hii na nyumba hii, na nina ushahidi mwingi tu. Nyumba hii kuna binti, nyumba hii kuna mvulana, wamecheza wote kutoka utotoni, wamekwenda wamesoma wote, wamefanya nini, wanakuja wanaoana.
Hapo sawa.
Mimi nafahamu ndoa za namna hiyo zinadumu. Lakini haya mambo, binti anakaa Masaki, kijana anakaa Mbezi, mmekutana mara moja.
Na ndio maana watu wa zamani walikuwa hawapendi kuoa mtu asiokuwa anamjua.
Yes. Kwa hiyo hilo sasa,
Lazima familia yake aijue.
Lakini kaka hapo hapo.
hilo la kwanza. La pili, naomba tukubaliane kutokukubaliana. Hii nairudia sana, najua inawakera sana. Wanawake mna tabia ya kujisahau. Yaani imekuwa vile ukiolewa ni kama umedaka mpira, umeshafika, uko peke yako, kwamba hapa hakuna mtu mwingine.
Ushafika, unajiona wewe peke yako. Mimi ndo mzuri.
Wakati ukishaolewa, kumbuka sasa ndio unaingia katika mashindano
Mapambano.
ya kumlinda huyo mwanaume. Sasa idadi kubwa ya wanawake wengi ni wale ambao wanasema mimi nimeshafika sasa, nishaolewa, niko ndani. Ndio ile mimi nafika nyumbani, unamkuta mwanamke kavaa,
Kikanga cha samaki kinanuka samaki.
acha bwana,
Au t-shirt
Tangu
unakuta
hapa, t-shirt imeandikwa
asubuhi kaiva yeye wewe.
wawata sijui au COVID, mtisheti wenyewe basi hata haumtoshe, haumtoshi.
COVID.
Sisi kule kwetu ng'ambo tunasemaje? Ah baba, naye ndio kakirudi hata nikuta hapa. Na aende akirudi atankuta niko ndani. Yeye atajijua mwenyewe anakutana naye uchochoroni.
Kuna nguo unapaswa kumvalia mumeo,
Na hasa mkiwa peke yenu kama hamjazaa watoto.
ndio manake, ndio manake.
Na raha ya kuwa na ndoa mkiwa hamna watoto, wenyewe mnakuwa mko free. Lakini mtu umejigubika kuanzia asubuhi umejigubika, anakuja mume umejigubika, mnaingia kidogo.
Nilishawahi kusema hapa, kuna mazungumzo silaha kubwa sana baina yako wewe na mume.
Atakutaka kukuona. Kabisa.
Mazungumzo. Nadhani Anti Sadaka, Bi Hadija, siku moja tulizungumza hili ulimi, na sio nyumbani tu, hayupo saizi, kuna hizi teknolojia.
Ulimi. Na watu wengi hawajui kutumia ulimi.
Zungumza naye, mfanye uwe naye karibu.
Apate mshawasha.
Mimi kama naweza nikawazungumzia wanaume wengi wana mawasiliano mazuri sana na michepuko, lakini sio wake zao.
Ni kweli.
Kabisa.
Kwa nini wewe mke usifanye mawasiliano hayo mazuri na mmeo?
Sasa mawasiliano yenyewe
Yule mchepuko,
Mimi ngoja
hawaelewi, yani hata vinogi sana.
ngoja nikwambie lile.
niwaambie kitu
Yule mchepuko kwa sababu nafasi ya kuingia ndani hajaipata, anainyenyekea ile nafasi. Wewe ukishaingia ndani unajisahau. Sasa inatakiwa unapokuwa mchepuko mnyenyekee, inyenyekee, na ukiingia ndani jiweke vizuri.
jamani, mimi
Watu wengi hawajui kutumia ulimi anti Sadaka, nakwambia.
naona ni kweli kabisa.
Watu wengi hawajui kutumia ulimi wa kuzungumza na mume. Anahisi akizungumza na mumewe, akamwambia ah, kweli mume wangu, asante mume wangu. Anaona kama utumwa. Kumbe sio utumwa.
Lakini naomba nimalizie hivi Aunti Hadija, dada Hadija, nimalizie hivi.
Mapenzi kwa ujinga wake yalivyo, anayoyatengeneza. Nilisema hii kitu ni mwanamke.
Mimi inauma hiyo.
Sana.
Itakuuma sana, yani mpaka itakuuma kuliko hata corona.
Sana.
Mapenzi anayeyatengeneza ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Na tabu yake ni kwamba unapokosea kidogo, ile katiba ya nyumba yenu ikaharibika, kuirudisha hata kama ni mataifa huwa lazima damu imwagike.
Ishavunjika.
Manake ni nini? Since day one unamhendo mume wako, endelea na utaratibu huo huo. Utakapoacha,
Na ufanye na ubunifu mwingine baba.
na ubunifu mwingine, utakapoacha
Mambo yabadilika kila siku.
kuna mtu mwingine anaichukua hiyo
Oh yeah.
Mimi naomba niongezee hapo hapo kwa kakaoni.
nafasi.
Sawa. Ni muhimu umhendo mume wako. Ni muhimu uchakarike na uweke ubunifu. Sawa. Natamani yani ili tuweze kuwasaidia hawa ambao ndoa ndo imeshaingia ufa, kwamba huyu mwanamume sasa anasubiri kuwa handled. Huyu mwanamume anasubiri kunyenyekewa. Kwa sababu yeye anasubiri mwanamke afanye, yeye amesimama kama gogo.
Hayo inayotakiwi.
Umeelewa? Mimi wasiwasi wangu mkubwa sana wa anachokisema kakaoni, na ninashukuru amesema tukubali kutokukubaliana. Sawa. Mimi natamani kabisa kakaoni, ukiwa unaongea, hebu waambie na uhakika hili nimeshalisema leo, itakuwa mara ya pili au mara ya tatu. Hebu wafundishe na wanaume wenzako, haukusimama kama mwanamme,
Ndani ya nyumba.
Lijali.
mume, dume.
Lijali.
Umenielewa?
Lijali.
Dume, kwa sababu wewe umeoa, si ndio? Umeacha vyote ukaja kwa huyu.
Katika
Alafu kwa huyu ambaye umekuja naye huna moyo wa uvumilivu wa kusema hebu nimsaidie aende njia ninayoitaka, kwa sababu sio kweli Onisigala kwamba mwanamke anajua kila anachokitaka, mwanamme
Ndio
Asante.
hajui,
nikasema hapo tufundishane,
Thank you Lord.
hajui, hajui.
haiwezekani.
Thank you.
Kwa hiyo natamani uwasaidie wanaume, wawafundishe nini hawa wanawake ili waweze kuwapa kile wanachokitaka cha kuengwaengwa, kwa sababu
Ndio maana mimi nakwambia, ngoja lili nikwambie.
Na instead alafu anti
Ndio maana nakwambia unapomuona na mwanamume wa mwanzo na mwanamke wa mwanzo, nyote mnakuwa wanafunzi.
ndio.
Mnatakiwa mfundishane.
Asante.
Alafu wewe unatoka nje ndio mke wangu wenyewe wala hajui kitu. Wewe mwenyewe hujui.
hajui kila, wewe pia hujui,
Aya, alafu
Wewe hujui.
wewe pia hujui.
Huwezi kusema mwanamke hajui kitu
una
Unajua mnanipasua kichwa,
au mume wangu mwenyewe hajui kitu.
lakini pia mama zangu mimi na shida moja kabla Kaoni hajaongea.
mnazungumza mambo mengi kwa wakati mmoja.
Shida yangu moja ni hii. Huyu mwanaume ambaye ananiona mimi siwezi, anaenda kwa mwanamke mwingine mchepuko, ambaye huyu mwanamke anajua kabisa huyu ni mume wa mtu.
Malizia vizuri, malizia vizuri.
Huyu ni mume wa mtu. Alafu unaenda unamweleza matatizo ya mke wako. Mke wangu mjinga, mke wangu hafai.
Lili, Lili, Lili,
Unamchukua unamkumbatia na kumsaidia.
Mwanamke aliyekuwa wa
Lili, Lili,
Una akili we dada, una akili.
kweli hawezi kumthamini.
Lili.
Lili, mwanamke aliyekuwa wa kweli huwezi kumthamini mwanamume anatoka maneno ya mke
Lilian.
Asante.
akakuletea wewe.
Mimi
Thank you.
Ina maana hata yako wewe anaweza kumpelekea mwingine.
Hallelujah to that one.
La msingi sasa tunachokisemea hapa ni wewe mwanamke ambaye mumeo anatoka chumbani anakuja ukumbini, yeye anaondoka.
Aha.
La msingi kwanza ajitizame yeye mwenyewe.
yule mwanamme ajitazame.
Yukoje? Ye mwanamume kwanza ajitizame. Mimi kweli hichi ninachokitenda ni haki au mimi ninamtimizia mke wangu yale mambo yake?
Bi Hadija, naomba niseme hivi, kabla hajajiuliza
Unajua nyinyi, mimi nilijua tunazungumza hapa, lakini nimegundua kwamba mmekuja kwa ajili ya kuwasuta wanaume. Sasa no, nimejua mimi
Onisigala, ngoja nikwambie,
Hatuwasuti, tunawaambia.
nadhani we need, sasa kila mtu avutie kamba upande wake.
Maanake hapa kesi inakuja ni mwanamume kwa mwanamke, alolalamika ni mwanamke. Kwa yeye akikaa ukumbini,
Amelalamika wewe.
Sasa mnamsuta huyo mwanaume.
mume anaondoka. Mume akikaa ukumbini, tunamfunda mwanamume na mwanamke.
tunamfunda mwanamme na mwanamke
Kama mwanamke ujiangalie na wewe mwenyewe ukoje.
Hamwezi mkamfunda mwanaume kwa kumsimanga.
Hatumsimangi chochote, tunamwambia ukweli.
Maana naangalia mmetoleana macho, mnazungumza.
Maana nyie wanaume nyinyi hampendi
kwa sababu
Sasa nataka niseme hivi.
kuambiwa, mnataka kujiona mke.
naomba turudi.
Lilian alianza amezungumza, alafu akafika mahali akaanza kutoa mifano. Yaani huyu mwanaume anatoka kwa mke wake anakwenda kwa mchepuko, anaanza kumsumulia.
Onisigala, Onisigala,
Usiseme anakwenda kwa mchepuko, sema amekutana na nini hapa mpaka kwenda kwa mchepuko.
Mimi nikubali nikatae, wanaume wote wa michepuko wanayo.
Na kwa mchepuko akakutana na nini?
Na ukiingia kwenye ndoa ukubali kwanza mumeo mchepuko hana.
Sio lazima.
Sio lazima.
Sio lazima.
Hiyo si lazima.
Sio lazima.
Si lazima. Ila ukubali kukataa anti sadaka. Wanaume wengi takriban hawatosheki na mwanamke mmoja.
Sure.
Na mchepuko sio lazima awe.
Naomba tuseme baadhi.
Na mchepuko sio wa kila siku. Sio wa kila siku.
Baadhi.
Wangu
Ule wa kusema pale nimetamani leo mara moja. Hiyo. Anaweza kuwa lakini ana heshima kwa mkewe, anamfanyia mkewe kila kitu, akifika kwa mkewe ana mapenzi ya hali ya juu.
na nyumbani.
Wewe hata ukija ukiambiwa mume ana mwanamke fulani, nenda huko wewe. Mume wangu mimi hawezi kufanya kitu kama hicho.
Jamani, hebu tuseme hivi.
Shafahamu?
Kwanza naomba ni
Oni, naomba turudi kwenye swala la msingi.
base. Yes.
La ile
Turudi kwenye swala la msingi.
Naomba tuje kwenye swali la msingi, lakini naomba nisiache hii nafasi ambayo mmetushutumu wanaume, ni lazima nitetee.
Sawa.
La kwanza, si kweli kabisa kwamba wanaume wote wana michepuko. Si kweli.
Wanaitasiamini wanaume.
Mimi nakwambia si kweli wanaume wote wana michepuko.
Hapana, hapana. Michepuko muhimu.
Na
Labda watumishi wa Mungu, mashehe labda na mapadri na maaskofu.
hapana. Na
Mwanamme ni mwanamme, mwanamme ni mwanamme lili.
umdhaniaye ndiye sie. Naomba tuiweke hiyo, umdhaniaye ndiye sie.
Na ndio maana kaambia wawili.
Sasa tuje kwenye swali la msingi ambalo tunataka tumsaidie huyu binti. Mimi nafikiri sisi wanaume tulivyo, maumbile yetu, mapenzi yetu, nataka kama umenikalia kunisuta suta hivi.
Mkoje?
Ndio.
Maumbile yetu, tabia zetu, nadhani hazijapishana sana. Na nyinyi mna tabia zenu.
Ndizo sasa.
Sisi wanaume, nyinyi mna mambo mengi kweli kweli.
Mazuri.
Kuliko yenu ya kushonea mashuka mnayo.
Yetu yapi tena?
Mambo yenu mengi ya kushonea mashuka.
Yaani nasema hivi, sisi wanaume tuna stick kwenye jambo moja. Mwanamke huwezi ukamfanyia leo kitu ukadhani umemtosheleza. Anaweza kuwa anataka hiki, anataka hiki, anataka. Alafu unaweza kuona ni vitu vidogo vidogo.
Maisha yanaendelea.
Umeshanielewa? Maisha yaendelee. Hivyo wanaume hatuna wakati mwingine kwamba huyu saizi anataka nini. Ni lazima unipeleke katika msimamo huo ni kuelewa, wa kujua unachokitaka nini.
Wakujua unataka nini? Okay. Sasa.
Lakini nilichogundua tatizo kubwa sasa hivi ni usiri wa wanandoa wengi. Nililonalo mimi ni siri yangu, ulilonalo wewe ni siri yako.
Hiyo ni takiwi.
Hatuna tabia ya kuelezana ukweli,
Ambizana ukweli.
Kwa sababu tunahukumiana kwa yale mapungufu tulionayo.
tunahukumiana. Sasa wanaume kwa nature tulivyo, nadhani nishai kuzungumza katika baadhi ya vipindi, kwa nature tulivyo, ikitokea nimekuwa nimeghadhibika, nimekata pumzi ya mapenzi, sitaweza jambo lolote lile.
Kabisa hiyo kweli.
Ushanielewa? Hivi nikuulize swali moja. Sisi wanaume tuna maguvu sana, marijali eh? Sawa. Unajua ikitokea umeshuka hapo chini ukamkuta kuna vyumba vyumba nini humu, we mshike tu mwanaume yote kijana ana nguvu nguvu zake, mwambie hebu twende huku kanishughulikie, utamkuta kituo cha polisi.
Corona.
Hatuna hiyo jeuri, yani tunataka kuona mwanamke tunamiliki, lazima tumtongoze akubali, tumuengeenge, sawa. Lakini mwanamke anakaa kama wewe, inajua inakuwa ngumu kidogo, dumejike inakuwa ngumu, yani kuna tatizo. Sasa narudi kwenye ile hali ya hali nani, narudi kwenye ishu yetu ya msingi.
Sawa.
Kwa nini huyu mwanamke mwanamume hamtaki? Huenda mwanamke ana vitu ameshaelekezwa afanye, makosa ya kujirudia rudia vikamtoa mwanaume kwenye mstari.
Kwenye modi ya.
Na hivi nafikiri ni vizuri kabisa jamani tukavizungumza.
Kabisa.
Sisi wanaume ni wachafu sana, si kwa maana ile kwa shughuli zetu tunazofanya tunachafuka, tunafanya nini, lakini mwanaume yeyote anapenda usafi
Na kusikilizwa.
na kusikilizwa.
Hilo muhimu.
Mwanaume asiposikilizwa, nikiingia chumbani kuko kama tangu nimeamka asubuhi kuko vile vile, yani ni uhusiano wa mapenzi na uchafu viko sambamba.
Na pengine mwanamke yenyewe na mwili wenyewe pengine pia mchafu.
Mchafu, sijui kama umenielewa.
Kukoga kwake anakoga usubuhi hata usubuhi.
Tuzungumze kwa kusaidia.
Tuseme
Kuna wanawake tangu anaamka asubuhi mume anaondoka hayajui maji, mpaka mume anarudi hayajui maji, anasubiri kuoga na mume ndio aende kulala.
kabisa. Anapika, anafanya kazi zozote.
Anakogea kitanda tunasema.
Tunamwachia. Huyu lazima mwanaume amkimbie.
Anakogea kitanda.
Umeelewa? Umemwambia leo, umemwambia kesho. Jamani, tuwe wa kweli.
Ni kweli
Kuna wanawake ndani ya nyumba zao kuna baibu, kuna buibui.
True. True.
Chumbani mwanamke unajua chumba kinazungumza.
kabisa. Kwanza raha ya mambo mengine yote, chumba kiwe kizuri, kinanukia kitamu.
Chumba,
Kisafi, kitamu.
Kwanza mwanamume anaporudi kazini,
kitanda kinatakiwa kibadilishwe, kabati libadilishwe, mashuka yawe safi.
kabla umesigara, kabla hajaingia ndani, wewe mwanamume unajua mume wangu anarudi saa 9, uwe ushakuwa smart.
Ushanifahamu?
Akukute uko ngai ngai. Akukute ukumbini pamepangwa vizuri na kila kitu kiko vizuri.
Alafu wewe mwanamke uwe unatongozeka.
Alafu wewe mwanamke uwe yeah.
Uwe unatongozeka.
Maanake mimi nikisema hili jambo, kuna mtu mmoja
Hasa mke unatongozekaje?
Ala, uelewe.
Mke mimi si ushanipata, nishaingia ndani, unanitongozaje?
Sasa usipeleke yale mambo ya kule bwana.
mnatongozana maisha kwenye maisha kwenye ndoa, mnatongozana kila siku.
Mnatongozana kila
Kila
Kama
siku lini?
siku.
hamtongozani kila siku ndo maisha yenyewe ndo yanakuwa kama hivyo.
Kila siku, msichokane.
Yeye ukija kumbini anaondoka. Wewe ukiingia chumbani naye anaondoka. Hujatongozeka, ukiwa unatongozeka uko smart, umefika umempokea mume wangu, twende nini, ume nini, twende maji ukakoge mume wangu, nini nini, umemkanda kidogo mabega,
Yeah.
Lakini Bi
anakula unakula naye.
Lakini lazima niseme ukweli, sisi wanaume
Hadija, hapo mpaka umchukue ukamkande ukafanya nini, basi hapo amekuja na kifurushi au akiingia
Asante.
sawa.
asmaili.
Leo anacho kesho hana.
Na yeye hawezi kuja, na yeye hawezi kuja, na yeye hawezi kuja.
Bi Hadija achume ua bovu ua tu, umenielewa?
Yana. Mimi Anti Sadaka na
Au akiingia asmaili, awe na furaha.
awe na furaha. Anti Sadaka nakubaliana na wewe kwa sababu kuna mwanamume mwingine unaweza kumfanyia yote yale, lakini likaja kama jambazi ndani.
Alafu limekuwa
Wala.
Kama kaja kukukaba roho vile, mpaka wewe mwenyewe unamuogopa hata kumsogelea.
Jamani, hebu kwanza tuondoke na huo msimamo kwamba makosa ya kujirudia rudia.
Kweli.
Mimi naomba niseme ukweli. Wanawake wengi walioko ndani ya ndoa, ndoa zao zimekuwa chungu kwa sababu ya makosa ya kujirudia rudia.
Kweli. Kweli.
Usafi umeongea.
Kweli.
Nguzungumza usafi, communication. Mume akitoka kwenda hata kazini, wasiliana naye hata mara 4 mara 5, hata message huwezi.
Mawasiliano wewe ndo akashaondoka ndo kaondoka.
Hawajibugi, hawajibu.
Nani hajibu?
Hawa waume hawajibu.
Mwanamume mwingine ajibu.
Nimesema hivi, katiba.
Mimi nakwambia kuna mwanaume mmoja nimekutana naye, huyu mwanamke wangu bwana tena, hey, naye hapa huyu ananiuliza eti umekula si nini, eti huyu vipi?
Nisikilize basi.
Can you just imagine?
Mimi yale yangu kichini.
Yuko hapa hapa.
Mimi na dereva wangu mmoja.
Eti ananiuliza mimi mama yake, mimi mama yangu huyu. Can you just imagine?
Nilikuwa na kuna dereva kishawahi kuniendesha hapo zamani.
Can you imagine?
Akipigiwa simu na mkewe. Bwana, nishakwambia mimi niko kazini. Namwambia, hebu mwambie vizuri.
Hey.
Mwanamke mpaka ukaona amekukumbuka akakupigia simu, basi ujue huyo mtu anakupenda.
Tena
Hebu mwambie
Hivi
swali la
vizuri.
jamani,
ushakula. Maana hilo ndio swali tunalopenda kuuliza.
hebu niambie, unafahamu kuna wanaume wengine,
Lili, mimi hilo swali la umeshakula au utoto bwana, mimi
unasikia bwana?
Hiyo utoto.
sikubaliani nalo.
Hey, auntie.
Unampigia simu tu kumuuliza.
Sio
Unamuulizaje amekula?
Seriously.
malavu.
Mtu mzima na akili zake ana njaa huko anasubiri wewe
Hapana.
Si
umuulize.
Sio malavu.
mwanamume kwako wewe mdogo.
Tafuta vitu vingine.
Anti Sadaka, mwanamume unajua pia kwako wewe mtoto.
Unajua
Sasa Bi Hadija nikwambie, nakwambia
Mume wangu shakula.
Mume
Ile yote
hivi.
wangu ushakula.
kuongeza mahaba tu na mbwembwe. Au bibi ya Msigala?
yani nasema hivi, tunapozungumza mawasiliano, tuzungumze mawasiliano ya watu wazima katika mapenzi. Haya masuala ya kuulizana umeshakula, hata mimi siwezi kujibu. Huo utakuwa ni upumbavu.
Hawapendi hayo maswali.
Kwa sababu nimeshakula, so what?
Sina kupenda na kujali.
No, niulize vitu vingine.
Okay, nikikwambia sijala utanifanya nini?
Nitakuletea chakula.
Nakuletea chakula basi kula.
Mimi nilitegemea uniulize umefika salama kazini?
Nakwambia baby kula.
Haya ndo mambo muhimu. Haya ni muhimu.
Unarudi saa ngapi labda?
Hata kurudi saa ngapi ukimwa
Nikuandalie?
Kazini kila kitu kiko sawa.
Kehe, kuna tatizo lolote mume wangu? Unataka nifanye nini?
uko vizuri, uko okay mamangu. Basi inatosha.
Unataka nifanye nini? Sasa
Umeshakula? That's cheap
Umeshakula.
Nitakuja
watoto wangu.
huwa narudi nyumbani kula.
kukulisha.
Sasa
Lakini ndio vijana wa siku hizi ni wanaulizana hivyo, umeshakula.
Kipindi kinaitwa Women Matters, bado tunaendelea kuongea, tutarudi, tutaendelea tena.
Nishaona wanawake wengi.
In this life my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is WomenMatters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is WomenMatters with Lilian Mwasha. Haya, mimi nakuvalisha cheo cha mume wangu. Nakuuliza swali, kwa nini nikija sebuleni unaenda huku, unaenda chumbani, nikija chumbani unatoka, nikikwambia tutoke wote unaniambia sijui nini, nikitaka tendo la ndoa unakataa, unasema oh sijui nini. Kosa langu ni nini? Ni kitu gani ninafanya?
Naomba nikusaidie kidogo kubadilisha mahali.
Sawa
Unamvalisha kuwa mume wa yule mwanamke mwenye matatizo.
kabisa. Wow.
Lakini sasa vile vile tu hapo hapo tugundue, kwa sababu sisi tunawasemea, hatujui kilichokuwa nyumbani mwake.
Hatujui kwa undani, ni kweli.
Ndio maana mimi nikasema yule mwanamke azungumze na mumewe, kwa sababu mawasiliano si bado yapo hapo ndani na hataki aondoke.
Kabisa.
Azungumze naye, mume wangu, labda kitu gani ambacho mimi kinakufanya mimi nikitaka kuja unaondoka, nikitaka nini, nikitaka tendo la ndoa hutaki. Labda amfahamishe, pengine anaumwa maskini. Ye, sasa pengine mwanamume anaumwa, lakini anaona kila nikimwona mkewe anaona dhiki kumtizama. Huwezi kujua, pengine ana jambo ndani ya moyo. Na hapo ndo kama alivyosema ndugu yangu Misigaro, wakati mwingine unatakiwa umsome mumeo yukoje sasa hivi, yukoje, vipi mume wangu ukoje, una tatizo gani?
Ujue
Yaani unamsoma, mtu akiwa na tatizo unamjua kama huyu ana tatizo.
shida
Na mpaka kafikia hapo huyo mwanamume, lazima mwanamume ana tatizo. Haiwezekani kuwa hivi hivi tu, lazima mwanamume ana tatizo.
na hataki kulisema hilo tatizo,
Hajalisema kwa sababu hajapata mtu wa kumlaghai hata akasema, au sio? Maana mtu wakati mwingine mwanamume hawezi kukwambia kitu moja kwa moja, kinakuwa kitu kimemkaa na wewe ndio hivyo hivyo. Mpaka mtu umpate mume anaweza kukulaghai, mke wangu, kwani una nini? Si unaweza kukanuna, wanawake wengine wanaweza kununa siku tatu hujasema hebu mke wangu basi ni anakuhadaa mtu, niambie una nini?
ukaeleza
Na yeye mhadae mumewe, au hana njia za kumhadaa? Ndio hayo mnaosema hajui kujiregeza, yeye jike dume.
hapo sasa.
Amhadae, amwambie kwa kumhadaa mwanamume atamwambia mimi tatizo langu hili, tatizo langu hili.
Mwanaume tunaye hapa Bi Hadija, hebu atuelezee.
Unajua kitu ambacho nimejifunza mimi, naona tunaongea mambo mengi sana kwa wakati mmoja, lakini mimi wala silaumu. Ninadhani hii ndio nature ilivyo. Yaani unajua lazima tukubaliane, nyinyi wote ni mama zetu, na Mwenyezi Mungu alivyotuumba aliwapa nyinyi uwezo fulani na sisi akatunyima, na upo uwezo aliyotupa sisi, nyinyi akawanyima.
Na sisi akatujipa kabisa.
Ukiona mtu ana tabia za kike, mwanaume ana tabia za kike, unakuwa na maswali, kuna tatizo gani? Anapenda kusutana, anapenda kuongea sana.
Alafu mwanamume mwenye tatizo la kike anakuwa kazidi zaidi kuliko mwanamke mwenyewe.
Kuliko mwanamke
Nisikilize. Na kuna mwanamke mwingine ana tabia tofauti kabisa, yaani yeye na wanawake anapenda kuwa na wanaume.
Za kiume.
Kuna msemo siku hizi, kuna kina dada fulani anaitwa tomboy, eh?
dume jike.
Tomboy.
Hata nyinyi wenyewe wanawake mnamwangalia tu, huyu vipi, mbona kama sio mwenzetu? Yeye atatembea na wanaume, atakwenda huko na wanaume, lakini hana mpango na
Atajibebisha kijana dume.
mwanamke. Ana sifa zake. Sifa ya mwanamke ya kwanza ni kutoshindana.
Asante.
Sifa ya pili ya mwanamke ni kujifunza kila siku. Sifa ya tatu ya mwanamke ni kujitongozesha.
Hey, my God, hiyo sifa sina.
Na sifa kubwa ya mwanamume ni kutongoza. Kwa sababu nini?
Sifa kubwa ya mwanaume ni kutongoza.
Kutongoza. Hasa wengine pia hawajui.
Kutongoza.
Sasa tunazungumzia hii ndoa, hatujui ni makosa gani huyu binti kafanya, kwa sababu sisi wanaume hatuongei, tunaongea mara moja au mara mbili. Na wazungumzia wanaume wote, mimi nawafahamu wanaume.
Na wewe mwenyewe.
Ukiona yuko tofauti na ninavyowafahamu mimi, huyo kuna tatizo. Mwanaume kwa kawaida hasutani,
Kweli.
kwa kawaida habishani na mwanamke. Ukiona anabishana na mwanamke, kuna vitu viwili, huyo ana tatizo.
Ana tatizo.
Ndio wale unakuta kwa mtaani anatuka tusi kule na huku, kuna tatizo. Mwanamume hasa atamwita kama ni mwanamke, atazungumza naye kwa utaratibu, 1, 2, 3.
Sawa sawa.
Mwanamke kazi yake kufungua sikio.
Sikio.
Mwanaume Ana muda ambao akipigwa, naomba nirudie hiyo, akipigwa akapigika, atasikia, masikio yanazibuliwa.
Anazibuka.
Ndipo pale wenzenu wanapoweza kusema nijengee nyumba, wakajengewa, ninunulie gari, akanunuliwa.
Akanunua.
Mwanamke amejua kuutumia ulimi wake wapi. Huwezi kukaa mwanaume kwa kukutana naye akwambia ninunulie gari sijui nini, unapoteza muda tu pale.
Una lolote? Kazi yako kunipotezea muda wangu, ninunulie gari.
Kuna muda maalum wa kumwambia ninunulie gari. Kuna muda maalum wa kumwambia mume wangu nimekukosea wapi, nifanye jambo gani.
Ndio, ndio. Ndio.
Kuna muda, tusichanganye hizi nyakati, sawa?
Mambo kabisa.
Sasa hilo wanawake wengi duniani mmepewa upofu, na inachotokea ni lawama, wengine mpaka ndoa zinavunjika.
Hawana.
Ni kwa sababu hamchukui ile nafasi ya mwanamke mkaitumia vizuri. Mwanamke ana nguvu sana,
Sana.
hasa kwenye kuendesha familia, na ndio mwenye nyumba. Na ndio maana nikasema pale unyumba, unajua nyumba unyumba bwana.
Nyumba unyumba.
Bila unyumba hamna nyumba. Sasa ule unyumba ule ndio unatakiwa uzungumze.
Sasa ankooni, pale
Kabisa.
Nisubiri, nisikilize.
ambapo nitasahau hapo ankooni, pale ambapo ninatoa unyumba na mwanaume hataki unyumba, nikiwa kama mke ninafanyaje? Manake ndio kesi ya huyu dada.
Hivi Lilian, umeshaikutana na mwanaume lijali na kawa hapandishi jongoo hapandi mtungi?
Sasa huyo sio lijali sasa.
Lijali.
Sasa lijali kivipi? Manake sasa ya kumfanya lijali si lazima
Wewe mwanamke ni kisu.
Pengine apande mtungi kwa kitu. Kitu kiko kitu kinamfanya kisi asiweze kunanilia.
Mwanamke wewe ni kisu. Mwanamke ni lazima uwe mwanamke. Mwanamke ni lazima uwe mwanamke wa kumfanya huyu mwanaume awe lijali. Lakini kama na wewe mwenyewe umeshindwa kumfanya mwanaume wako akawa sio lijali, wewe sio mwanamke. Na ndio maana kuna hii notion kwamba mwanamke fulani alimloga mwanaume fulani, akienda huku ndio anasimamisha, akienda huku no, hakuna uchawi. Ni kwamba wewe umeshindwa kuchukua jukumu lako, umemaffect kisaikolojia mwanaume.
Lakini si kweli. Maanake kuna wengine huwezi kumfanya chochote na unamfanyia kila kitu, lakini akija kwako hamna kitu, kwa sababu kule kishapoteza nguvu zake zote, na yeye nguvu zake Mwenyezi Mungu kamjalia nguvu zake robo.
Amechoka. Kachoka.
Unajua wengine Mungu anajalia nguvu zao robo, lakini sasa
Sasa huyo sio lijali. Nijibu basi, sasa sio lijali.
Lijali.
rijali ndo nakwambia kakija huku kashachoka, unabaki unahangaika naye, tunahangaika basi ngoja, basi ngoja.
Si kashatandika kule. Akija kwako kachoka. Sasa tatizo liko wapi? Lakini bado lijali. Jitahidi na wewe kesho umchoshe, akienda kule asiwe.
Huyu
Umeshanielewa?
Kama mtu mwingine mfanya mtu nani unamchosha, okay, hamna
anachosha.
Tatizo jingine.
tabu.
Wataniwia radhi hawa kina dada kwa sababu na kesho na kesho kutwa.
Ndo utufanyie hivyo, tuambie.
Sema
Nilisema pale wanaume tunapenda sana usafi.
Yesu wangu.
Na usafi huu ni kwa upana wake. Usafi wa nyumba, chumba na unyumba wenyewe. Jamani, kuna wanawake dada, unatamani upite sijui mto gani ujitupie.
Hivi kaka Oni, katika usafi.
Tunasikia. Usikimbie kwenye hili.
Haya.
Naomba ili usilikwepe kwanza kutoa sababu.
Sawa. Sawa.
Kuna wanawake wenzenu zile harufu hata sijui huwa zinatoka wapi.
Unaona mambo haya sasa?
Sasa unategemea mwanaume atakuwa na hamu kiasi?
usafi mdogo.
Yaani kuna mwanamke ukitoka hapo mpaka utaoga, lakini utaona bado sivyo.
Kuna mtu siku moja aliniambia alishawahi kughairi, aliingia na mwanamke chumbani gesti, akafunga mlango. Alipoanza kutoa serawili yake tu alighairi hapo, pakambia basi shilingi 10,000 chukua kwa heri na uli kwa heri.
Unaona sasa mambo haya?
Kwa hiyo nafikiri tuyaangalie kwa pande zote nyingi, lakini mimi nafikiri huyu mwanamke kwa sasa amechelewa sana. Naomba niliweke vizuri sana ile na Anti Sadaka, wewe unajua sana kuyazungumza vizuri haya mambo. Tuliweke vizuri sana. Kwenye ndoa kuna point of no return. Ikishafika hiyo hakuna namna nyingine yoyote ya kuirekebisha.
Unapoteza muda wako.
Mimi kuna kitu nataka kukuuliza.
Kwamba tumefika mahali sasa mwanamke umeweka ngumu Na mwanaume ameweka ngumu mpaka mmefika level fulani. Sasa kwamba mmoja ashuke amueleze ili muanze kwenda wote pamoja, itakuwa haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuilinda ndoa mwanzo. Mnapoanza hakikisha kwamba unatembea kwenye reli na mume wako na mke wako.
Na inawezekana mimi kaka nataka kusema kitu kimoja.
Jamani, mi naomba kusema kitu.
Inawezekana wakati mwanamume alipokuwa anataka alikuwa hataki.
Mi naomba niseme kitu, kimuulize kitu.
Mimi kuna kitu anti hapo kabla sijamaliza anti. Ameongelea jambo la usafi. Eh? Katika jambo la usafi sisi wanawake huwa tunapendaga kufanya usafi. Usafi kwa mfano kama kuwax. Jamani, kuwax kuna uma. Umenielewa eh? Yaani kuwax jamani kuna uma. Sasa unaweza ukajitahidi ukafanya ule usafi, ukawaksi we, ukawaksi mwili mzima. Mwanaume anakuja hata hatambui kwamba umewaksi. Hata basi kukushukuru kwamba wow, my wife, you look like a baby today. Yaani unajua waxing kakaoni inauma sana. Vile vinyweleo vile kuvitoa na moto na sukari inauma sana. Umenielewa?
Lili.
Lakini ile ukifanya basi mume atambue kwamba umefanya.
Lili, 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 mimi, Lili, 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 mi na ndo hapo,
Huyo mwanaume amekwambia anataka ufanye hivyo. Mara
Wengine hawataki sasa mambo.
ndio hapo.
kuna wanaume wanataka wanawake wenye ndevu.
Lili,
Kabisa.
Wewe unatoa.
Lili, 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 sikiliza, sikiliza Lili.
Kila mtu na mapenzi yake.
Auntie, sikiliza hiyo point.
Si, ndio, yani point yake ni very valid.
What is it talking about?
Kila mtu na mapenzi yake.
Ni very valid kwa sababu sasa hivi mnaishi maisha ya fashion kwamba kilichoko mjini sasa hivi is waxing.
Hey.
Then every woman no, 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 no.
Wax ndo usafi.
Does mume wako amekwambia anapenda ufanye hicho kitu?
Sijui.
Hivi hakuna mwanaume jamani, kuna mwanaume ambaye hapendi kuwaksi jamani?
Lili, Lili, kuna vitu,
Alafu ninavyokuambia lili kuna vitu hata wewe mwenyewe ukiambiwa utasema mwanamume mwingine pia hapendi mwanamke anitie nywele dawa.
ngoja niwaambie kitu kingine.
Yaani kuna kitu anachokipenda.
Yaani Bialidi hata usiende kwenye dawa, mimi naongelea kuwaksi Bialidi, eti kuna
Ndio nakwambia mwingine
Nakwambia
mwanaume hataki kuwaksi.
hapendi.
Lili, Lili, huyu mbondei wa kule Mikwamba unamwambia habari ya kuwax, kaiona wapi?
Hapendi.
No, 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 no.
But I thought that is cleanness. I thought huo ndo usafi.
Lili, Lili, no.
Hebu angalia wewe anavyoniangalia.
No,
Mimi sitaki
No, mimi
no.
kuelewa.
nakuangalia kwa sababu nani, Aunti Sadaka, naomba ili utakapojazia ujazie vizuri.
Mimi nataka
Nataka nimwambie kitu kimoja leo. Samahani sana. Kuna hizi ndevu, sawa?
Wengine tunazipenda hizi.
Kuna hizi nywele na kuna nywele zingine.
Mwanamume awe na ndevu.
Wanawake nyinyi wengi, wengi wenu saa hizi mnadhani kwamba hizo nywele hazitakiwi.
Yaani hicho ndio tunacho, yani of course hata mimi that is
Ndio habari ya mjini.
Nywele zina umuhimu wake nyingine.
una uchafu, uchafu.
Sasa kuna wanaume wengine ukimwendea peku hivyo hakuelewi.
Huyo basi ni walongi.
Lili,
Huyo
Anazita hamna
look here.
walongi, mshamba,
longi.
Lili, mimi nataka nirudi pale nilichotaka kusema kabla.
dingi.
Kakaoni, kuna vitu viwili ambavyo kidogo havinisumbui, vinanikera kusema kweli.
Naam.
Kwanza nataka niongee na huyu mwanamume ambaye ghafla hataki tena kitu na mume wake, na mke wake. Ghafla ametokea hampendi tena. Mimi namuona ni mwanamume mwenye mapungufu, kwa sababu mwanamume kweli dume yani dume ambaye alimuoa huyu mwanamke kwa mapenzi, amwambie kwamba bwana, kitu moja mbili tatu unanikwaza.
Sasa
Wewe mwanamume ambaye hauna authority ya kusema ndani ya nyumba yako, nguvu ulionayo ni ya kutoka.
ya kusema si mwanamume.
Wewe ni coward. Mwanamume gani wewe?
Unafanya vitendo tu.
Na bado umesimama, mimi mwanamume. Wewe sijamaliza kaka. Wewe ni mwanamume unayeshindwa kumface mke wako uso kwa uso na kumwambia tatizo lililopo.
Eti we mwanamume kweli? Eti.
Sio sawa kabisa.
Basi naomba nikujibu hapa hapa tutaendelea.
Halafu
Jamani, nimetoka kuzungumza hapa awali. Wanaume tunaongea sana, lakini kwa sababu hatuongei kama wanawake limekuwa ni tatizo. Wanawake nadhani wengi wanapenda waambiwe leo, waambiwe kesho, waambiwe kesho.
No.
Nisikilize basi.
No,
Mimi nazungumza kwa niaba ya wanaume.
Hamna.
nakukatalia Onisigala.
Mwanamume mwingine anakuwa hasemi.
Wanaume wengine ndani yao.
Ndio nakuja huko sasa.
Ngoja nikwambie kaka Onisigala, wanaume wengine ndani yao wana feel kwamba they are so much entitled.
Kila kitu nakijua.
Kila kitu wao wanastahili na kila kitu mimi nakijua. Hapana.
Haiwezekani.
Kama ambavyo ninamwambia Lili kwamba mimi Mbondei nimetoka Mikwamba, sijui waxing.
Unavyoniambia habari ya wax na kushangaa.
Kwanza mimi ndio kwanza kusikia leo habari ya waxing.
Ndio hivyo hivyo ambavyo ndio hivyo hivyo huyo mwanamme alitakiwa amfundishe mke wake, mke wangu mimi kunichemsha, kunihemua, fanya 1 2 3, ndio
Ah, Bi Hadija unasemaje? Hebu toka hapa.
Sawa sawa.
wanaume wangu. Vile ambavyo umevisikia mtaani, umefundishwa kuhusu wanaume, ile ni wanaume ndani ya gunia. Lakini mimi mume wako ni wa namna hii, napenda hiki, nataka hiki, unifanyie hivi, sawa?
Napenda hii. Hichi. Na mwanamke mwambie mwanamume, na mimi mume wangu napenda hiki.
Na mwanamume umeona. Alafu hapo hapo nakuja kwenye kitu kingine cha mwisho kabisa.
Sawa, sasa umeshamaliza.
Mabinti zangu, Onni Sigalla alikuwa anaongea kuhusu usafi.
Mimi unajua utakapomaliza nitakuwa nimesahau ile la kwanza.
Haya, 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 malizia, malizia.
Haya, malizia.
Na nitakukumbusha mimi zungumzia kuhusu usafi. Nimesema hivi, tuna tabia moja ambayo wengi tunaisahau, kutongozana tunapokuwa ndani ya ndoa. Na kutongozana maana yake kuelezana vitu vingine kwa utaratibu, kwa upendo na nini. Mwanaume anavifanya sana hivyo vitu siku zote. Wanaume wengi anatoka kwenye hatua ya kutongozana anakwenda kwenye hatua ya kutoa amri. Baada ya kutongoza huelewi, atakuwa anakupa amri. Akitoka kwenye amri ana vitu viwili, ama kukaripie au aache kuongea. Mimi nawazungumza wanaume ninaowafahamu. Siwezi nikakwambia leo kuhusu kitanda. Nitaweza kuambia mke wangu, basi nitandikie kitanda bana, nitakupumzika. Na kutongoza, sawa, nitandikie bana, nitakupumzika, sawa. Nitakwambia siku ya kwanza, ya pili. Siku ya tatu nitakuuliza, hivi wewe siku nakwambia utandike kitanda, kwani utandike kitanda akili yako unaiweka wapi? Yaani nitajaribu kukaripia kidogo. Kutoka hapo sitakwambia tena. Ndio nitakapokwenda sasa kwa mwingine nikakuta kitanda kizuri, kimetandikwa vizuri, ehe, umenielewa?
Kikaekwa sumili, pigwa udi.
Usinilaumu.
Sasa Onni Sigalla, where is your commitment? Hapo tusirudi huko kwenye commitment. Lakini natamani kukwambia hivi, wako baadhi ya wanaume wana huo uwezo wa kutongoza. Wako baadhi ya wanaume, trust me, hawajui kutongoza.
Hawana uwezo.
Lakini mimi nadhani
Hawajui.
Hawajui kutongoza.
labda ni namna tu ya uwasilishaji. Naomba nikwambie, mimi wanaume wengi ambao ninawafahamu.
Yaani kabisa nakwambia kuna wanaume wewe unaowafahamu. Sasa mimi naongelea hawa ambao ni wamekuja mbele yangu na cases zao. Yaani hata
Sasa usije ukachanganya na kile kizazi, usije ukachanganya na hiki kizazi.
Sasa si ndio kizazi cha sasa hivi Onni Sigalla, vijana hata jinsi ya kujipresent yeye, nataka kula kitu fulani, hajui, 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 hajui.
Yani okay, sawa, nimekuelewa. Lakini nitaka kusema tu kwamba imefika mahali mimi nafikiri tusianze kulaumu kuanza kuzihesabia hata ndoa zingine kwamba hizi zinavunjika wakati hazikustahili kuwa ndoa. Kwa maana muoaji sio mume na muolewaji sio mke.
Na muolewaji sio mke.
Sio mke kabisa.
Tusije tukazichanganya kwenye kapu moja.
Kweli.
Ni kweli.
Umenielewa?
Hiyo point.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri tuwaangalie waoaji na waolewaji na tatizo liko wapi. Ndio lilikuwa swala la kusaidia zaidi kwamba to conclude, mwanaume msikilize sana. Kama ni mwanamke utamuuliza kila unachokitaka na utakipata. Msikilize sana, tendea kazi anayokuambia.
Kabisa.
Wewe kazi yako ni moja tu, kumsikiliza na kuyatendea kazi. Utakayomwambia wewe, yeye si tu kwamba anayasikiliza, anatakiwa kuyatendea kazi moja kwa moja.
Kabisa.
Ndio kama limbwata hivi. Unasikia? Kwamba mimi kila nitakachokuambia leo sitarudia kukisema tena. Unazidi kukaa kwenye moyo wangu.
Sawa.
Mke wangu, ninapenda nikifika jioni nipate chai ya rangi.
Unifanyie hivi.
Yes. Alafu sio kesho nifike hakuna chai ya rangi, nikuite useme unataka nini?
Sawa sawa.
Umeshasahau nimekwambia jana. Tengeneza kwamba hii ni ratiba yangu ya maisha ya mume wangu.
Chayara na ujizidishe vigorombwezo, unaniwekea vijiko hivi.
Ujizidishe. Baada ya hapo hakikisha kila kitu. Hivyo ukishafanya yote hayo, mwanaume anatembea mle mle. Sawa? Utasema la kwako litashindikana.
Halitashindikana. Kipindi kinaitwa WomenMatters. Jamani, cha mwisho Kaka Honi, ambacho nafikiri tutakianza siku nyingine, Ni kuhusiana na kuvalishana pete. Kuna mwanamke yuko amechumbiwa huu mwaka wa 5 sasa.
Kuvisha pete sikuolewa, anasema.
Yani I love you, I want to marry you. Kwa hiyo uko na ile pete ya engagement 5 years now.
Yaani
Kuvisha pete
Lili,
Yani tunasaidiaje huyu mwanamke?
sikuolewa, shoga.
mabinti
Mpumbavu.
Je, ndoa bado ipo au ndoa haipo?
wamepigwa ngwara.
Mpumbavu.
Sasa pete anavishwa Kokobichi. Umesikia wapi pete amevishwa Kokobichi?
Anavishwa, anakwambia kila siku I'm engaged, I'm engaged.
Nasema hivi, hatuhitaji kujadili, huyo msichana ni mpumbavu.
Lakini mwaka wa 5
Tutakuja kufanya siku ikifika huko.
msichana mpumbavu au mwanaume ndio mpumbavu?
Msichana mpumbavu.
Hata we mpumbavu utavishwaje pete bila wazee wako na nini? Wanavishana pete baa Kokobichi, surprise na marafiki zao.
Bi Hadija, wengine hata kwenye familia wako amevalishwa kwenye familia, lakini mwaka wa 5 hakuna ndoa.
Pete gani?
Nasema aliyevishwa pete ni mpumbavu, full stop.
Utanivalishaje pete bila kunioa? Anivishe pete siku ya ndoa ile ile.
Wala tuhitaji kujadili
Wewe
Sasa ikiwa unavisha
kwa sababu
bibi mbona uongei?
mimi Lili nataka kuuliza kitu kimoja.
Nilikuwa na tafakari.
Kwani katika nani kuna pete mbili? Kuna pete ile unaovishwa siku ile ya harusi na pete ile ya kukuchumbia.
Kuna ile ya wewe ni mchumba wangu, anatangaza kwamba jamani, Lilian Masha mchumba wangu.
Yaani Lili, Onisigala, yule binti aliyevalishwa pete ni mpumbavu, na huyu bwana aliyevalisha pete ni laghai maluuni.
Uchumba huwezi kuwa nani, mimi naona mke kabisa.
Nikafikiri nataka kuniambia kwamba aliyevisha pete kalamba joka,
Ni laghai. Wanasema laghai damis.
Kipindi kinaitwa Women Matters, tukutane tena siku nyingine.
kwa sababu aliyevalisha anachokitaka sikakipata.
Kwa hiyo hamna
Anavisha pete ile kwa sababu apate vitu maalum tena.
Apige mambo, kapiga mambo sasa, kalamba dume sasa.
Miaka 5. Haya.
Wadogo zangu mliovalishwa pete huu mwaka wa 5 sijui wa 3 na hamjaolewa, acha kuwa mke kama bado hujafunga ndoa.
Anachokitafuta.
Hiyo pete ni ya uchumba tu wadogo zangu,
Kabisa, kabisa, kabisa.
Alafu by
sio pete ya ndoa. Kwa hiyo be careful.
the way, pete zenyewe ni shilingi 500, 2000.
Wengine mastoni makubwa, milioni 3,000,000 mtu
Amekudanganya tu, mastoni
Anazidi kukudanganya zaidi,
anavalishwa, yana matanzanite na
yanatengenezwa.
uzidi kumwamini.
madiamond.
Stoni kubwa, si uzidi kumwamini, umpe vyote.
Jamani.
Akisha anakuacha ndio mke mwingine.
Yaani pete hiyo, pete Lili, ni namna fulani ya kukuweka weka kiwanjani ili apige.
Kukuweka sawa ya.
Alafu ndio hivyo, anaweza kuolewa mwingine.
Yaani unadanganya kuanzia wewe hadi wazazi wako. Si wanaume tuna akili wewe.
Kabisa. Na sisi wazazi pia tuna wazazi, na sisi wazazi wa siku hizi lazima tuangalie
Bye bye. Thank you so much for watching.
Ai,
mambo haya kuvisha pete haya, tuangalie nani anamvisha pete binti yako.
basani.
Jamani.
Wazazi wa siku hizi lazima tuangalie mambo haya kuvisha pete haya, tuangalie nani anamvisha pete binti yako
Basani.
Jamani.
na pete anavishwa wapi binti.
Mwanaume anavisha pete wanawake 15.
Eh.
Ndio sigala. Ndio sasa unafanya kuvalisha uume. Ushanielewa? Nikija sebuleni.
Rekodi huko, sisi tunaendelea.
Ishaanza, twende twende.
Long time.
Me, I thought kwamba nani
Yes, so that was perfect. Ndio imeconnect.
edited.
Kumuuliza.
Kwa mimi nakuvalisha uume baba. Nakuuliza swali.
Ah, yeye mwanamume toke hapo.
Wanaume.
Yeye mwanamume yuko huyo. Wewe muulize tu kwa niaba ya wanaume wenzio.
Amemwambia anamvalisha uume.
Unaweza kumvalisha uume mwanamke.
Anaweza kumba
Unaweza kumvalisha uume ni mwanamke.
Wanaume.
umuulize kwa niaba ya wanaume wenziwe.
Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.